Niko mkoa wa Kagera ziara ya kikazi na nimetenga muda ili niweze kushiriki kwenye kikao muhimu sana cha leo na kesho. Leo tuna road board, kikao cha mkoa, na mimi kama naibu waziri wa kilimo kwanza nimefarijika kuungana na wanakagera wenzangu katika kikao hiki muhimu cha kudiscuss vipaumbele vya mkoa, lakini pia kama naibu waziri wa kilimo nika link mahitaji ya wakulima wetu pamoja na mitandao ya barabara. Kwa hiyo katika kikao hiki tumependekeza kwamba kama mkoa na kwa kuona kuna post harvest losses nyingi kwa upande wa wakulima wetu na takwimu zinaonyesha asilimia zaidi ya 30 ya mazao ya wakulima wetu yanapotelea mashambani kwa sababu ya kukosa mitandao mizuri ya barabara. Sasa kwa kutambua hilo, nimetoa hoja hii kwenye kikao na nishukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu Brigadier Jenerali Marco Gaguti ambaye pia ndo mwenyekiti wa Road Board na RCC, yeye pamoja na wajumbe wote, waheshimiwa wabunge wenzangu, waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri, waheshimiwa wakuu wa wilaya na wataalamu wameona hii ndiyo namna sahihi ya kwenda kama mkoa, ni kuangalia vipaumbele. Tumeazimia kuwa na ombi maalum, yani ombi maalum kwa ajili ya strategic roads za mkoa, ili sasa barabara hizi ziweze kufungua fursa ya wakulima wetu na wananchi wetu wa mkoa wa Kagera. Swala la kahawa ni swala ambalo kwanza ni mkakati wa nchi. Kahawa iko ni moja ya mazao ya mkakati kwa nchi yetu kwa sababu ni zao ambayo inatuingizia fedha za kigeni. Kwa hiyo kama taifa tuna mategemeo makubwa ya zao la kahawa kutusaidia katika kuongeza pato la taifa. Hilo jambo la kwanza. Lakini tukirudi kwenye upande wa mkoa wa Kagera, sisi huku Kagera tunaita ni black gold kwa sababu zao la kahawa kihistoria toka babu na mababu tumelitegemea sana kama zao la biashara la mkoa. Sasa kama naibu waziri wa kilimo natambua hili kama wanakagera wenzangu, na tayari toka nimeingia takribani mwezi umefika, nimeshakaa na taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo zinazoshughulika na kahawa. Bodi ya kahawa nimeshakaa nao, TACRI nimetembelea vituo vyote nchini vinavyofanya utafiti wa zao la kahawa, na tayari nimeshaelekeza taasisi hizi zikae. Jana wamekaa Moshi kuangalia teknolojia na tafiti ambazo tayari wanazo ndani ya taasisi za Wizara ya Kilimo za mche wa kahawa ambao unastahimili magonjwa lakini pia unatoa cherries nyingi. Jana task force ambayo nimeiunda ilikaa Moshi kwa ajili ya kujadili mkakati wa kuhakikisha tafiti hizi za miche bora ya kahawa tunazisambaza kwa wakulima wote nchini wa kahawa. Kwa hata mkoa wa Kagera watakuwa ni wanufaika wa miche hii bora, lakini tunachotakiwa kufanya hivi sasa ni kupeleka mkakati huu kwenye bajeti inayokuja ya 18 19 20, ili sasa kuanzia msimu utakaofuata miche hii bora ya kahawa iweze kupatikana kwa wakulima wetu. Tuwahamasishe wajikite kwenye kubadilisha miche ya zamani ya kahawa na miche mipya ambayo kwanza inatoa cherries nyingi, lakini inastahimili magonjwa yanayoshambulia kahawa. Kwa hiyo huo ni upande wa uzalishaji wa kahawa. Lakini kwenye upande wa soko la kahawa, na hapa ndipo tunazungumzia bei ya uhakika kwa mkulima wetu. Hili ni eneo ambalo pia nimejiandaa kuhakikisha tunakaa na wadau mapema kabla ya msimu haujaanza. Mambo ya kusubiri msimu unaanza ndipo tunaanza kukurupuka, hayo hatutaki kurudia huko tulikotoka. Kwa hiyo kupitia vikao vya wadau na Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa mwelekeo wa namna bora ya kusimamia zao la kahawa kupitia vyama vya ushirika ili mwisho wa siku mkulima wetu aweze kupata bei ya uhakika. Kwa hiyo mimi majukumu yangu kama naibu waziri ni kusimamia yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alishayatoa alivyokuja, alivyotembelea mikoa inayolima kahawa. Lakini jambo lingine, Mimi ambacho ningependa kuwaomba wakulima wa kahawa nchini, sisi ndo tumeingia na tuna mikakati mizuri, tushirikiane kuandaa msimu unaokuja. Na kwa upande wa huku mkoa wa Kagera, tutakaa na KCU na KDCU kuangalia baada ya malipo ya awali sasa kuwe kuna malipo ya nyongeza. Lakini sasa kama mnavyofahamu, utaratibu wa malipo unategemeana na chama kikuu. Sasa kwa mkoa wa Kagera hapa tutakaa na wenzetu wa KDCU, tutakaa na upande wa KCU tuangalie hesabu zao, lakini pale ambapo itawezekana na kwa upande wa KDCU najua tayari tumesha kaa nao na hesabu zao zinaelekea mkulima atapata malipo awamu ya pili. Sasa ni kiasi gani, nimewaelekeza wakae na kutoa hesabu haraka iwezekanavyo ili tuweze kuwatangazia wakulima malipo haya awamu ya pili yatakuwa ni kiasi gani.